Mheshimiwa Heche juzi alizungumza hapa, mimi natoka katika kamati ya hii ambayo tunachangia kuhusiana na swala la e-passport ambalo Mheshimiwa Mwigulu juzi alizungumza kwamba kilichozinduliwa siku ile ni e-immigration. Mimi nataka nipate majibu halisi. Siku ile Mheshimiwa Rais alizindua e-immigration au ni e-passport? Ni lazima tujue jambo hilo kiundani, kwa sababu serikali hii imekuwa ikijipambanua kwamba ni serikali inayokomesha ufisadi, lakini kiundani kama kambi ya upinzani tunazo nyaraka za kutosha ambazo tutaziweka wakati mwafaka, za kutosha ambazo hazina mashaka juu ya ufisadi na harufu kubwa ya ufisadi ndani ya jambo hili katika serikali hii ambayo inajipambanua kwamba ni serikali inayopingana na ufisadi. Mfano, katika mkataba ambao waliingia kwenye Memorandum of Understanding, bei ya passport moja ilikuwa inagharimu paundi za Uingereza 6.84, lakini hii passport iliyozinduliwa inagharimu dola 68, na ndio maana bei imeshuti kutoka 50,000 mpaka 150. Na mkurugenzi anasema kwamba hii ni ya miaka 15. Hata 50,000 tulikuwa tunatoa ilikuwa ni ya miaka 15 anyway. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania, tuone hii serikali inayosema inajipambanua, inakomesha ufisadi, wakati kuna harufu kubwa na kwa kichaka cha usalama wa taifa. Na niseme haya mambo ya kusema hela inayoenda usalama wa taifa wabunge tusijue, hiyo sio kweli. Tufuatilie nchi kama Israeli, tufuatilie nchi kama Uingereza. Bunge tunayo haki ya kujua hela inayokwenda usalama wa taifa, isipokuwa tuna haki ya kujua wanafanyaje ndani ya usalama wa taifa. Lakini kutudanganya kwamba tusijue hela inayokwenda usalama wa taifa ndio wizi unaopigiwa huko kwa kigezo cha kwamba haya ni mambo ya siri. Masuala ya passport sio masuala ya siri. Kulikuwa na watu waliopewa kazi memorandum of understanding, ni kwa nini walitolewa?
Kama alivyosema Mheshimiwa Msigwa, na hapo nyuma alizungumza Mheshimiwa Heche kuhusu ufisadi ulioko katika passports ama tuseme upande wa uhamiaji kwenye hili zoezi zima la utoaji wa passport mpya ama mfumo mpya uliozinduliwa. Sasa kwa sababu kanuni ya 63 inatutaka waheshimiwa wabunge kuto kusema uongo bungeni, na kwa kuwa Mheshimiwa Heche alishazungumza na Mheshimiwa Msigwa amezungumza, sisi kama bunge hatuwezi kuwa tunasikia habari za ufisadi tukazifumbia macho. Kwa hivyo kamati ya kudumu ya bunge ya maadili itusaidie sisi kama bunge. Mheshimiwa Msigwa, taarifa ulizonazo kuhusu ufisadi uliofanyika kwenye hili zoezi uzipeleke kwenye hii kamati. Kamati itakuja ilishauri bunge tufanye nini na huo ufisadi unaoendelea hayo maeneo. Kwa hiyo naiagiza kamati imuite Mheshimiwa Msigwa na yeye namwagiza Mheshimiwa Msigwa apeleke huko hizo nyaraka ili bunge liweze kushauriwa na kuchukua hatua mahususi.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.